Imani yako haitakufa maadamu unamwamini Mungu wa kweli, na imani yako ina uwezo wa kuhama kwenda kizazi kingine ili kiinue kizazi kingine. Daudi, Mungu anazungumza na Daudi kwamba Daudi alimwambia, kwa sababu umenicha mimi na umekuwa mwaminifu kwangu, mimi nitahakikisha kile kizazi chako kitakachofuata atakuwepo atakayekuwa kwenye ufalme. Baraka ambazo Mungu amekubariki zitahama kizazi baada ya kizazi. Kila ambacho Mungu amekupa ambacho ni halali na imani ambayo ni halali itahama kizazi chako kwenda kizazi kingine. Tunachohitaji tujibidishe katika kumtumikia Bwana, tujibidishe katika kusimama na Mungu, hata kama mambo yamekuwa ni magumu, lakini lazima tumwamini Mungu kwamba anaweza akatusaidia, anaweza akatutoa, anaweza akatupigania, anaweza kututetea, hata kama tunaona giza, lakini ndani ya giza iko nuru yaweza kutokea. Watoto wetu wanaangalia kile tunachofanya. Wako watu ambao wanatamani sana imani tulizo nazo, ili wasiamini waweze kusimama na Mungu wetu aliye hai. Asa aliamini katika Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, unaamini katika Mungu yupi? Shika mkono, unaamini katika Mungu yupi? Aliamini katika Mungu ambaye ana nguvu zote, ana uwezo wote, ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kuleta matengenezo, ana uwezo wa kuleta ushindi, hata kama giza limekuwepo, lakini aliamini kwamba tukimtafuta anaweza kuonekana. Alimwamini Mungu kwamba hata kama baba yangu amemwamini Mungu, hata kama mama yangu ameharibikiwa, lakini naweza kuleta matengenezo. Mwambie yako hujachelewa. Shika mwambie hujachelewa. Mwambie hujachelewa. Mwambie Mungu unayemwamini anaweza kuleta mabadiliko. Shika mwambie Mungu unayemwamini anaweza kuleta mabadiliko. Mwambie Mungu unayemwamini anaweza kuleta mabadiliko. Asa akasimama akaanza kushughulika na mama yake. Kumbuka wakati anashughulika na tabia za mama yake, walikuwepo walio Mwambie jirani yako, katika uovu bado wanawake wanufaika. Shika mkono mwambie katika uovu wowote, hata anapokuwepo mwenye haki, mnufaika wa kwanza kwenye uovu ni shetani mwenyewe na watu wake. Wale wanaopenda uovu wananufaika na ule uovu, lakini wenye haki hawanufaiki na ule uovu. Huyu alizungukwa na watu ambao walikuwa ni watu wazima, alizungukwa na watu ambao walimtangulia, alizungukwa na watu ambao ni wamekuwa karibu na mama yake, ambao inawezekana ndio waliweza kumshauri mama yake kwamba umepata nafasi ya kuwa mama wa taifa, na kwa sababu kwa mama wa taifa ni vizuri tuweze na sisi tutengeneze imani yetu. Kwa sababu huyu Malkia alikuwa ni mama wa taifa la Israeli, alikuwa ni mama wa taifa la Yuda. Wakanufaika katika ule uovu, wakachochea, ikaonekana ina nguvu, lakini Mungu akamwinua mtu ambaye ni mdogo, ambaye alileta ushindi kwa Bwana. Mwambie jirani yako, usijali nguvu ulizo nazo, Mungu uliye naye ni mkubwa sana. Mwambie usijali nguvu uliyo naye, Mungu uliye naye ni mkubwa sana. Hata kama waliotangulia wana nguvu ya uchumi, wana nguvu ya ushawishi, wana nguvu yoyote, Mungu mtafute Bwana wa mabwana, aweza kuleta mageuzi ambayo hayajawahi kutokea. Haleluya. Mwambie jirani yako, inawezekana unapokea familia ya wachawi. Shika mkono, mwambie inawezekana unapokea familia ya wachawi. Baba yako na mama yako.
Tunapokezana familia kwa kufa, tunapokezana ofisi kwa kustaafu, tunapokezana ofisi kwa njia zozote, lakini vyovyote itakavyokuwa, ukipokea, mwamini Mungu aliyekupa nafasi, atakupa nafasi pia ya kufanya vizuri. Hata kama mambo yameharibika, hata kama mambo hayachukuliki, hata kama mambo hayashikiki, maadamu Mungu amekupa nafasi, amekuweka ulete matengenezo. Siku zote ambapo uovu umezidi, wanufaika waovu wamekuwa wengi, wanyonge siku zote huinama, wanyonge siku zote hulia, na siku zote Mungu husimama na wanyonge. Na siku zote katika kundi ambalo ni kubwa, wanufaika na uovu ni wachache, wanaumia unajikuta ni wengi, wanaoteseka ni wengi, na nguvu pekee itakayowasaidia hawa wanyonge ni kwenda upande wa Bwana. Mwambie jirani yako, umebaki kutafuta uso wa Bwana. Kinachowasaidia wanyonge ni nguvu ya Mungu kuitafuta ili wasaidie. Mahali ambapo kuna mkandamizo, mahali ambapo kuna maonezi, hata ingekuwa ofisini, hata ingekuwa popote ambapo kuna cheo, wanyonge ndio wanaoteseka, na wanyonge lazima wawe wa chini. Mungu akikuinua mnyonge, Bwana ana jambo. Mwambie jirani yako, Bwana ana jambo na wewe. Shika mkono, Bwana ana jambo na wewe. Mwambie Bwana ana jambo na wewe. Wekeza imani yako kwa Mungu kwamba huyu uliye naye si wa kawaida, anaweza akakutokea. Mungu akaimuinua huyu Asa katika mazingira ambayo ni magumu, katika mazingira ambayo taifa limeshuka, katika mazingira ambayo familia imeshuka, katika maisha ambayo watu wamekata tamaa, hawaelewi. Usikate tamaa, yuko Mungu uliye naye. Hata kama mambo yangekuwa mabaya vipi, hata kama mambo yangeonekana kwenda kufa, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu uliye naye. Endelea kuwekeza kwake, atajitokeza. Asa aliamini Mungu, aliamini mabadiliko katika Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Wanadamu tuna namna ambavyo tunaweza tukafika mahali tukatamba sana katika ofisi. Kasema mimi ofisi hii haingii mtu yoyote. Akazingika na madawa, akaweka hirizi, akaweka kila anayeingia ofisini anamwogopa. Wakati mwingine uchawi unaweza ukawekwa mahali mpaka ukiingia nywele zinasusuka. Unaweza ukaingia mahali ambapo hata ukikaa unaona utisho halisi wa shetani umekwenda, lakini Mungu uliye naye aweza kuangusha hizo ngome, aweza kuangusha hizo vyote vinavyotetemesha vikaanguka chini. Haleluya! Hawa waliokuwa wananufaika na huyu mama, sasa baba ameondoka, nafasi ya kuchagua ilikuwa ni ya Mungu. Nafasi ya kuchagua ilikuwa ni ya Mungu, kwa sababu ndiye Mungu anaweza kutupa nafasi ya kutawala au katika nafasi ya ofisi. Mungu ndiye anayetupa. Chochote chenye baraka kinatoka kwa Bwana. Mwambie jirani yako, baraka zako zipo. Mwambie muujiza wako bado upo. Mwambie muujiza wako bado upo. Haleluya. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kadanganya? Inawezekana cheo chake kikawa kikubwa, akadanganya siku za kuzaliwa kwamba mimi nilizaliwa mwaka fulani, lakini sasa imefika, kifo anaweza kukidanganya. Mwambie jirani yako, kifo anaweza kukidanganya kwamba alizaliwa mwaka fulani. Kifo kitamchukua tu. Hata kama angesema mimi na miaka mingi, hata kama angezingira sheria kwamba nitengeneze sheria ya kunilinda, ya kunifanya niwe salama, lakini kifo hawezi kukitengenezea sheria. Hawezi kukitengenezea sheria. Tunatengeneza sheria kwa watu, tunaweza tukasema, nikachukua nikasema mimi ndiye baba alinirithisha, mimi ndiye nilipewa nafasi sawa, lakini kifo. Tuna Mungu asiyeshindwa.
Mwamini Mungu hata katika uovu. Hata kama uovu umekuwa mkubwa kupita kawaida, hata kama uharibifu umekuwa mkubwa kupita kawaida, yuko Mungu ambaye atatupa neema ya kupenya na kushinda tukisimama na yeye. Wanyonge silaha zetu ni Mungu aliye hai. Tuna Mungu aliye hai. Huyu alichokiamua, akaamua, akaenda kwa taifa lake, akawaambia watu wa Mungu, tunaingia kutawala, lakini cha kwanza tunahitaji mtu ambaye atatuelekeza juu ya neno la Bwana. Wakati wale waliondoa kabisa wasisikie neno la Bwana, waliondoa kabisa nafasi ya makuhani, wakaiondoa nafasi ya neno la Bwana, wakaiondoa, wakabaki na starehe. Nisikilize, ukiondoa nafasi ya mafundisho ya neno la Bwana, anayekaa ni shetani. Ukiondoa nafasi ya ibada, anayefuata hapa ni shetani. Usiondoe nafasi ya ibada, hata kama umechoka, hata kama umezeeka, hata kama miaka inaenda jioni, usiondoe nafasi ya ibada. Nafasi ya ibada ibaki pale pale. Mungu uliye naye abaki pale pale. Haleluya! Mungu akawa amewageuka. Ukiondoa nafasi ya ibada, Mungu anageuka. Hata kama una shughuli nyingi, hata usiondoe nafasi ya ibada. Sema nimechoka, sihitaji ibada. Nisikilize mtu wa Mungu, huo mwili una shida, huo mwili utapigwa, huo mwili utalemewa, huo mwili utashambuliwa. Mungu akigeuka, huo mwili utapigwa. Mungu akigeuka, hizo silaha zako zitageuka. Mungu akipiga, vitu vyako unavyotazamia vitatoweka. Ibada ni ya kwanza katika maisha ya roho. Mwambie jirani yako, ibada ni ya kwanza katika roho. Lakini abarikiwe Mungu katika hili taifa, walikuweko wachache ambao walikuwa wanataka hiyo nafasi kwamba Mungu aturejee. Haleluya. Mwambie jirani yako hongera. Shika mkono, hongera kwa kuendelea na imani. Mwambie endelea kwa kuendelea na ibada. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Katika mazingira ambayo kama taifa waliondoa nafasi ya Mungu, nyumbani kwako usiondoe ibada. Soma neno, weka ibada. Hawa watoto wako siku ya shida, siku ya mahitaji, watajua mama na baba walikuwa wanamwomba Bwana, walikuwa wanaenda kanisani kuomba, walikuwa wanamtafuta Bwana, walikuwa wanafunga na kuomba. Kwa hiyo na sisi shida zilizopo, twende tutafute uso wa Bwana. Shida zilizopo tulizo nazo hizi, usifikiri zimeanza kwetu, zilikuwepo hata huko nyuma, zilikuweko, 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 tutaondoka, zitaendelea kuwepo, lakini njia namna gani watazikabili wanadamu? Lazima wazikabili kwa kutafuta uso wa Bwana. Huyu akaanzisha, akarudisha ibada. Mwambie jirani yako, rudisha ibada nyumbani kwako. Shika mkono, rudisha ibada nyumbani mwako. Mwambie hata kama umechoka, rudisha ibada. Siku nyingine tengeneza maombi ya familia ya kufunga na kuomba kwa shida mlizo nazo, tengeneza kwamba wanangu, tunafunga na kuomba ili Mungu atusaidie. Waone unafunga na kuomba, waone unafika mahali una chakula, unamtafuta Bwana atusaidie. Waone wanangu, nataka tuombe. Waone baba anacho chakula, sio kwa sababu hana fedha, sio kwa sababu hana chakula, anacho, lakini anatafuta Mungu amsaidie, maana anahitaji mkono wa Mungu. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati niliwauliza majaribu yataisha lini? Majaribu yataisha lini? Unapofanikiwa ndivyo na yenyewe yanakuja. Unapozidi kuseka na yenyewe ndivyo yanapozidi kusogea. Namna ya kukabili Kwenye ofisi yako wafanye vyote kwamba tunataka kuleta mganga, tunataka kuzindika ofisi yetu, tunataka wacha wazindike, wao usijihusishe. Waseme Bwana, tunajua nyumba zinazindikwa, tunataka tulete mganga, wazazi wako wanasema tulete mganga. Hapana, kataa. Mungu tuliye naye yuko hai, atasimama. Kataa kuingiza kisicho cha Mungu, hata kama mapito yangekuwa magumu, kataa. Baki na imani katika Mungu wa kweli. Baki na imani katika Mungu wa kweli. Simama na imani katika Mungu wa kweli. Uovu haujawahi kudumu siku zote. Uovu upo kwa muda, na kama uovu upo kwa muda, na shida hazijawahi kudumu milele, zipo kwa muda. Kama zipo pia, cheo hakijawahi kudumu milele, kipo kwa muda. Hata ofisi haijawahi kubaki na mtu mmoja milele, ipo kwa muda. Hata familia haijawahi kubaki na mtu mmoja milele, yupo kwa muda. Ni Mungu tu ndiye ambaye ni wa milele. Tukibaki kwake tuko salama, tukimng'ang'ania tuko salama, tukielekeza macho kwake tuko salama. Huyu aliwaelekeza hawa watu kumtafuta Bwana. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama hautafanya nini? Mwambie jirani yako hautatikisika. Shika mkono, mwambie hautatikisika. Mwambie hautatikisika. Mwamini Mungu uliye naye. Huyu uliye naye endelea kumwamini, hata kama upepo ungepita, hata dhoruba zingepita, hata mawimbi yangepita, baki na Bwana, hautatikisika, utakuwa salama. Huyu alichagua kwamba fadhaa zetu tuzipeleke kwa Bwana. Mwambie jirani yako, fadhaa zako peleka kwa Bwana. Shika fadhaa zako peleka kwa Bwana. Fadhaa zako peleka kwa Bwana. Huyu aliamua badala ya kusema tutafute kwa sababu hawa ni watu wetu na sisi ndio tumewaonewa, akaona iko mizigo sio ya kawaida, akaamua mizigo yote aipeleke kwa Bwana. Njia pekee ya kupeleka mzigo ilikuwa ni lazima waingie kwenye maombi, wafanye na maagano ili wamtafute Bwana, wafanye maagano kutafuta uso wa Bwana, wafanye maagano ili kuondoa kilichokuwepo. Biblia inasema kiapo chake wakakifurahia. Mwambie jirani yako, unafurahia maombi? Mwangalie uso, usiseme chochote, sura yake itasema. Mwangalie uso kama anafurahia au hafurahii. Usiseme chochote, angalia sura yake, utajua. Njia fadhaa ni mbele za Bwana. Njia pekee ya kuondoa fadhaa zinazokutesa ni mbele za Bwana. Nisikilize watu wa Mungu, bosi wako hata kama anakufukuza, Mwambie jirani yako una Mungu aliye hai. Mwambie una Mungu aliye hai. Kinachohitajika ni wewe kuweka imani katika Mungu huyo aliye hai, kwamba atapigana, atakutetea, atakuvusha. Tuna Mungu asiyeshindwa, tuna nguvu isiyotetemeshwa. Huyu Asa akachagua, akalielekeza taifa lake kutafuta uso wa Bwana. Akaelekeza watu wa Mungu kutafuta uso wa Bwana. Katika kutafuta uso wa Bwana ndiko tunakojitibu pia mioyo yetu. Kuwa na machungu, njoo kanisani. Mwambie jirani yako, unapokuwa na machungu, njoo kanisani. Umekuwa na watoto, umekuwa na mke, umekuwa na mume, umefukuzwa kazi, lala hapa. Wewe lia. Lia, lia, choo. Alafu ukitoka hapo unacheka, unasema nipeni chai ninywe. Bwana niliye naye nimepeleka shida zake, kwa sababu amesema njooni kwangu msumbukao, wenye kulemewa, nimepeleka. Haleluya. Mwambie jirani yako acha kukaa na uchungu. Mwambie acha kukaa na uchungu. Mwambie acha kuwaweka watu moyoni. Wakati kuna mahali pa kuwapeleka, wewe walete hapa. Sikiliza. Wakikuangalia anakuletea shida. Mwambie tunaenda madhabahuni. Si bado. Naenda wewe mwanaume, mbabe, wewe mwanamke mbabe, naenda. Siku hizi mbili tunasema nalala nyumbani mwa kanisani, naenda kuombea familia yangu, lakini unampelekea na yeye message, naenda kuombea familia yangu. Unaomba maombi gani? Yako mengine Bwana ataniongoza huko huko. Sasa kama alikuwa na vichenga chenga, naona umelala siku ya kwanza. Alafu akasikia kikohozi. Sema, sija kama ni yule aliyekwenda kanisani. Kaa upande wa Bwana siku zote, utatoka salama. Kaa upande wa Bwana utatoka salama. Hata kama shetani angeinua hasira gani, angeinua jambo gani, kaa upande wa Bwana, Bwana atakutokea. Shida, mafuriko ya hasira yanakuja, mkuu wako anakuja tu, anataka kukuingia kwa sababu hujampelekea kutoka. Kwamba mimi wiki yote nitakuwa natokea kanisani. Mimi si wiki yote hii, si amekuwa mbabe, hataki kuhama na ni mbabe ameshika vyote. Mimi nitakuwa natokea kanisani. Yaani kwambia ukiamua zitamalizika bila kusema. Iko faraja tunapotafuta. Asa akarejesha Israeli. Hata wale ambao walikuwa wamesimama, walikuwa na kwa tutamtafuta Bwana. Watu kwamba yoyote asiyetafuta kufa na afe. Yoyote asiyetafuta Bwana kufa na afe. Unajua kiapo ni kiapo hiki kigumu sana. Sasa wewe kama wenzako wameapa umtafute Mungu, utakuwa salama? Itabidi hata kama hujui, itabidi uingie. Ndugu zangu, tunapotangaza maombi ya jumla, hata kama hujui kuomba, basi shida hapa hapa. Mmepatana kufunga na kuomba, sema Bwana, mimi nina vidonda vya tumbo, nenda na vidonda vya tumbo hivyo ndio sinzia, huombi, lakini hata wakati Bwana anapofanya vitu na wao wapate huko huko. Wenzako wanataka Mungu awasaidie, kwa sababu tunapomtafuta Mungu liko jambo tunataka Mungu afanye. Hatumtafuti kwa sababu tunaona ni furaha. Tunataka, kuna jambo ambalo tunataka Bwana atupitishe kwa ushindi, tunataka Bwana atuongoze kufanya kwa uaminifu, tunataka Bwana atuwezeshe kutoka salama. Unaposikia wenzako wanamtafuta Bwana, ingia kumtafuta Bwana. Mungu huyu Asa aliweka umakini katika kumtafuta Bwana. Aliweka umakini katika Bwana tukimtafuta atapatikana. Tukimtafuta Bwana atapatikana. Haleluya, haleluya. Mimi ninasema katika nchi hii ambaye anatakiwa kuogopa mlokole ni Mungu wa kweli, sio kitu kingine chochote, ni mlokole ni Mungu aliye na Mungu wa kweli. Hivi Ahabu si alikuwa peke yake? Alisababisha nini? Njaa miaka hii na ngapi? Na nusu. Mlokole mmoja tu. Hata walokole wengine 700 walipigwa humo ndani, walipigiwa humo ndani. Wako walokole wengine wanakubali wote, wakapigwa humo ndani na njaa ikawapiga humo humo mpaka wakahangaika, lakini mlokole mmoja tu aliyesimama na Mungu. Jitunze, endelea na Mungu. Wote wachafuke, wewe usichafuke. Wote waharibikiwe, wewe usiharibikiwe. Usimezwe na wengi walioharibika, baki na Mungu aliye hai. Hata wote waharibika, lakini wewe ubaki na Mungu. Mungu atakutokea. Ahabu alisimamisha sanamu, akasema mwabudu. Eliya alipoona wote wamekubali na wengine hakuna anayesema, akasema mtakwenda mbele za Bwana. Tuwekeze familia zetu katika kumtafuta Bwana. Tuwekeze makundi yetu katika kumtafuta Bwana. Tuwekeze watu wetu katika kumwamini Bwana. Naomba simama hapo ulipo. Nasikia kuitwa na sauti yako, ikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea miguuni pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, napata wokovu wema neema wako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesogea miguuni pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu ulijuja mapenzi imani, tumaini amani radhi hapa mbinguni. Nyosha sogea miguuni pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Naomba ukiwa umenyosha mkono wako, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ni wewe ninayekuamini, ni wewe ninayekutegemea. Sina lolote ninaloweza kufanya kwa akili zangu na kwa ufahamu wangu, lakini wewe Yesu una uwezo wa kufanya niliyoshindwa, nisiyoweza. Yesu Kristo, nimechagua kukutegemea wewe, kukuamini wewe, hata kama sieleweki, hata kama sielewi, nimechagua kukuamini wewe, kusimama na wewe, kukutegemea wewe. Yesu Kristo, nahitaji mkono wako na wema wako kwenda pamoja na mimi. Yote yanayonitesa nataka yaondoke, yote yanayonikandamiza nataka yaondoke, yote yanayonionea nataka yaondoke. Yesu Kristo, Nataka mpenyo, nataka mpenyo, nataka mpenyo wa mkono wako, wa mkono wako, wa mkono wako. Niko tayari Bwana kusimama na wewe, kukungoja na wewe, kukutegemea wewe, kusimama upande wako. Yesu Kristo, ninakuamini wewe. Naomba omba sasa kwa kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye Bwana tumekuamini, wewe ambaye Bwana tunaitazamia neno lako, wewe Bwana tunautazamia mkono wako usioshindwa katika jambo lolote la kibinadamu, kwani vyote vilifanyika kwa uwezo wako, na kwa neno lako Bwana vyote vilikuwepo, na kwa neno lako Bwana vyote vinasimama. Achilia mkono wako usio wa kawaida Bwana, ukapenye katika kila jambo na katika kila shida na katika kila maonezi yote na kila mkandamizo wote uliokuwepo kwa kandamizo katika swala la afya zao, kandamizo katika uchumi wao, kandamizo katika familia zao, kandamizo katika vita zote ambazo Bwana ziko, achilia mkono wako Bwana, ukashuke kwake, ukashuke upande wake, vita aliyonayo ikawe vita yako, kila vita iliyokuwepo ikasambaratike, zile roho za magonjwa, yale maroho ya wizi, yale maroho ya kazi zote za uharibifu, na roho zote za maoneshi, na roho zote za usumbufu zikapate kuondoka. Neno lako ambalo Bwana ndilo linaloleta amani, ndilo linaloleta furaha, likashuke kwa Bwana, likalete furaha, likalete amani yako, ushindi wako Yesu ukatokee kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi. Mungu, nimeomba nikikuamini na kukutegemea, nikikuinua wewe uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikikuamini na kutukuza, wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Amen. Wakati huu nikaribishe wale ambao wanahitaji maombi. Karibu.
Waje hapa, wale watoto waliokuwepo waje hapa. Watoto kama wako nje darasa la saba waje hapa, kama hawapo wazazi ambao wako hapa lakini watoto wao hawako hapa, na waje hapa tuweze kuomba kwa ajili hao. Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, Yesu ni nuru kweli, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na sala, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na sala, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Omba viongozi wote wa idara waje hapa na wazee wa kanisa wote waje hapa. Nataka kila mmoja tuweke mikono juu yake, na mashemasi wote waje hapa, bakie mmoja tu kule nyuma. Viongozi wote wa idara waje hapa, nataka tuweke mikono juu ya kila mmoja. Mungu atayafuta machozi hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na sala, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na sala, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na sala, itakoma, hapana. Wako mbele yangu, naomba mweke mikono juu ya hawa watu na mweke juu yake. Hapa ndipo taifa linapoanza kuwachagua walio bora, lakini pia ndipo ambapo pia familia naanza kuona watoto wao. Macho yetu wote tunaangalia hapa, na pia kanisa ndipo tunapoanza kuliona taifa linatoka kwenye hali ya chini na kuinuka. Kwa hawa ambao tunawaombea, tunaelewa Mungu anakwenda kufanya jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa mwema na umekuwa Mungu mwenye haki siku zote. Bwana, umewajalia watoto hawa Mungu tangu wamezaliwa, alipoanza tu siku ya kwanza mpaka sasa Bwana umetembea naye miaka yote, umetembea pamoja naye, umefungua akili zake, umeponya ufahamu wake, umeimarisha Bwana chochote ambacho Bwana kilikuwa kinatakiwa kwake. Mungu.
Amini, tunawaweka mikononi mwako tukisema asante, wape ufaulu mzuri, wape ufaulu wa juu Yesu Kristo, wakaendelea na kuvuka na kuendelea na sekondari. Bwana, tunakuamini wewe usiyeshindwa. Tunawaweka pia wazazi wao mikononi mwako, ukawalinde na roho za mauti, ukawalinde na roho za magonjwa, ukawalinde na hatari zozote, wasipate hatari zozote, bali mkono wako uwachunge na ukawapiganie kwa jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi. Nikiamini wewe, amen. Kuokoka. Kama kuna mtu anataka kuokoka, pia hii ni fursa tuliyo nayo mbele za Bwana. Amina. Baada ya hapo, naomba tumshangilie mzee wakati